Lukendo Tenchi, uhali gani huko ulipo?
Mimi ni mzima kabisa Jerome, sijui habari za hapo Ngara.
Hapa ni vyema kabisa. Vipi hali ya leo Congo DRC iko vipi vipi leo?
Kwa leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama licha ya makabiliano au masuala ya usalama mdogo ambayo yanaendelea katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini, hasa kwenye tarafa za Rutshuru na Masisi, lakini hali ni shwari kwa sehemu zingine, tumeamka vizuri.
Na asante sana. Tunaona Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wiki hii pasina shaka imetangaza serikali mpya baada ya kuchelewa kwa takriban miezi kadhaa minne na siku kadhaa ama minne na kuendelea. Mei 29, 2024 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza safu hii mpya ya uongozi. Vipi wananchi wa Kongo ninyi mmepokea vipi kwanza safu hii ya mawaziri wapya?
Kusema kweli Jerome, ni kwamba upande wa wananchi ambao ni sisi, wapo baadhi ambao wamepokea kwa uzuri kabisa baraza hili jipya la mawaziri, lakini pia wapo wengine ambao wameipokea kwa shingo upande, hasa ukitizama vipo baadhi ya vyama vya siasa ambavyo upande wao hawajaridhika na baraza hili la mawaziri. Pia wananchi wapo ambao hawajaridhika, na ipo baadhi ya mikoa ambayo wananchi wao wanadai kwamba hawakupata hata wizara moja, kwa sababu ukiangalia kwenye wizara 54 ipo mikoa ambayo kuna mikoa ambayo wamepata wizara 5, 4, 3, 1, lakini kuna mikoa ambayo hawakuweza kufanikiwa kupata hata wizara moja, na hiyo inakuwa imeleta masikitiko, manunguniko miongoni mwa baadhi ya wananchi. Na tukiangazia kwa hawa ambao hawajaridhika upande wa wananchi ambao wao binafsi hawajaridhika, kuna wale ambao wanataja kwamba serikali ambayo imeundwa sasa hivi hamna mabadiliko ya ajabu ikilinganishwa na baraza lililopita la mawaziri, kwa sababu wapo baadhi ya mawaziri ambao wamebaki kwenye nyadhifa zile zile, na wapo wengine ambao wamebadilishwa tu kutoka kwenye wizara hii na kupelekwa kwenye wizara nyingine. Alafu swala la wananchi wanakuwa wakijiuliza, serikali iliyopita kuna mengi ambayo wameshindwa kuyatekeleza, inakuwaje kuweza kuwarejesha wale wale mawaziri ambao wameweza kushindwa kufanya kazi, tena wamerejeshwa wale wale licha ya kwamba baadhi wamebadilishwa kwenye wizara fulani. Huo ni mtazamo wa wananchi Jerome kwa upande huu sasa hivi.
Na sasa tunaona kwamba baraza hili jipya la mawaziri ambalo limechaguliwa linaeleza kuwa limehitimisha sintofahamu ya kisiasa ya zaidi ya miezi mitano tangu kuchaguliwa tena rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi pasina shaka. Na kama wananchi wanavyosema, ninyi wengine wanasema kwamba baraza hili jipya la mawaziri litakwenda kutatua zile changamoto ambazo walishindwa awali au kubadilishwa kwa hivyo vitengo kutoka waziri wa eneo fulani kwenda eneo fulani itasaidia jinsi wachambuzi wa huko wanavyozungumza.
Kwa wale ambao wanakubaliana na baraza hili, wale ambao wanasema kwamba kutakuwepo mabadiliko, wao wanaamini kwamba ni vigumu, ilikuwa vigumu sana baraza la mawaziri lililopita kuweza kumaliza changamoto zote zilizopo nchini DRC, hasa swala nzima la usalama, kwa sababu ukijua Jerome ni kwamba licha ya kwamba unaweza ukawa fundi wa kufanya kitu fulani au kutekeleza mambo fulani au kutekeleza majukumu fulani, licha ya kwamba unaweza ukawa na miradi ambayo unaweza ukabuni, lakini miradi huwezi ukatekeleza miradi sehemu ambapo kuna machafuko, sehemu ambapo kuna vita, sehemu ambapo kuna usalama mdogo. Ni vigumu, ni vigumu. Na ndio wengi wale ambao wanakubaliana wanasema kwamba kikubwa serikali iliyopo sasa hivi iwekeze nguvu sana kwenye upande wa usalama, kwa sababu usalama ukiwepo maendeleo yatapatikana. Wengi wanasema kwamba pesa nyingi nchini DRC imetengwa kwa ajili ya kuweza kukabiliana na makundi ya waasi, hasa ile kundi la M23. Licha ya hivyo, yapo makundi madogo madogo pia ambayo yanayumbisha usalama sehemu mbalimbali, sehemu nyingi sana. Ipo miji, zipo tarafa, ipo mikoa ambayo Usalama ni mdogo. Kwa hiyo ni vigumu mawaziri kuweza kutenda kazi, na ndio maana wachambuzi ambao wanakubaliana na serikali hii wanasema kwamba licha ya kwamba serikali iliyopita ilikuwa na mapungufu, lakini mapungufu makubwa yamekuja kwenye upande wa usalama. Kwa hiyo kama watawekeza nguvu kwenye swala nzima la usalama, basi serikali iliyopo sasa hivi au ambayo imechaguliwa, ili baraza jipya la mawaziri ambalo limechaguliwa litaweza kutenda kazi vizuri na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Waziri mpya aliyechaguliwa kukaa kwenye kitengo cha usalama ama wizara ya usalama, vipi anaonekana atakwenda kufanya kile ambacho kinapaswa ama vipi kwa namna ambavyo mnamfahamu utendaji kazi wake?
Ni kweli kwanza waziri mpya ambaye anahusiana na masuala ya ulinzi pamoja na usalama wa taifa ni waziri mpya ambaye yeye hakuwepo kwenye serikali iliyopita na vile vile hajawahi kufanya kazi kama kwenye wizara hiyo, lakini baadhi ambao wanamfahamu wameeleza kwamba ni mtu ambaye anaweza kumudu usalama wa taifa endapo atapewa ushirikiano mkubwa. Hasa ukiangalia swala nzima la jeshi la DRC ambalo kunakuwa mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kwenye upande wa jeshi, endapo ataweza kulitengeneza jeshi vizuri, kulingana na wadadisi wa mambo wanasema kwamba hili jeshi ambalo la DRC akilitengeneza vizuri, akilipa nguvu, kuna uwezekano akaweza swala nzima la kuweza kudumisha usalama. Lakini pia Jerome, watu wengine upande mwingine wanaeleza kwamba swala la usalama si swala sana la kumwachia waziri peke yake, lakini ni swala ambalo linatakiwa rais pamoja na mawaziri wake wakae chini waweze kulichukulia kwa maanani, kwa sababu hata kama waziri wa ulinzi atakuwa amewekeza sana kwenye jeshi, endapo hajapata sapoti kubwa kutoka kwa rais itakuwa ni vigumu sana. Huo ndo uchambuzi wa watu wengine ambao wanaueleza kwamba huyu waziri nguvu yake kubwa inatakiwa itoke pia kwa rais. Rais ampe nguvu, rais amuunge mkono, rais awe pamoja naye ili kuweza kutenda kazi ya kutafuta usalama wa nchi.
Pasina shaka tunafahamu kwamba Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka pasina shaka yeye alitangazwa mapema tu, na Bi Tuluka ni waziri mkuu wa kwanza pasina shaka mwanamke kuteuliwa nchini humo Kongo. Vipi sasa utendaji kazi wake na jinsi ambavyo amekuwa serikalini pasina shaka kwa muda mrefu, je, atakwenda kusimamia baraza hili la mawaziri na kuhakikisha yale majukumu yanayopaswa na maendeleo ambayo yanahitajika katika masuala ya usalama na mengineyo yanakuwepo?
Ni kweli ametenda kazi sana kwenye serikali ya DRC licha ya kwamba hakuwa amepewa wizara fulani, lakini ametenda kazi serikalini hasa kwenye ofisi ya rais ambapo alikuwa akifanya kazi na ndio maana hata rais ameweza kumpa wazifa huo na kuwa na imani naye kwamba anaweza akatenda kazi. Ni kweli ni mwanamke wa kwanza kuweza kuchukua wazifa wa waziri mkuu hapa nchini DRC, na ni jambo ambalo limepongezwa na watu wengi kwamba rais amefanya jambo njema pia kuwapa wanawake nafasi ya kuongoza. Hasa ukiangalia jukumu alilonalo ni kubwa sana, akiwa kama vile kiongozi wa serikali ambaye anasimamia mawaziri wote, ambaye atatakiwa kuchunguza pia mawaziri anaowaongoza. Ni kazi kubwa ambayo amepewa hasa kwa wakati huu ambapo nchi ya DRC iko kwenye migogoro hii ya usalama mdogo. Tumpe nafasi kwa sababu wengi wanasema kwamba ni vigumu kuweza kumdadisi sasa hivi wakati hajawahi kupewa wadhifa wa kuongoza, hajawahi kupewa wadhifa wa kuwa na jukumu la kuweza kutoa maamuzi, lakini sasa hivi amechukua wadhifa ambao atakuwa ana maamuzi kwenye swala la nchi au swala la taifa. Kwa hiyo ni swala nzima la kumpa nafasi, kumpa muda kuona nini ambacho atakachokitekeleza.
Naam, asante sana. Lakini pia pamoja na hao miongoni mwao walioteuliwa waliokuwepo katika serikali iliyopita, tunamwona Jacquemain Shabani pasina shaka ambaye amekuwa waziri wa mambo ya ndani. Hapo awali alikuwa mkurugenzi wa zamani wa kampeni za uchaguzi wa Tshisekedi. Huu ni wa karibu ndio maana amemchagua, ama ni utendaji kazi wake kwamba anafaa katika kampeni alifanya vizuri pasina shaka?
Ni kweli Jerome, labda wengi watafikiri kwamba ni urafiki, lakini sio urafiki sana kama jinsi wengi wanaweza wakalifikiria. Jacquemain Shabani ni mtu ambaye kwanza ameweza kufanya kazi kubwa kwenye chama cha ambacho ni chama cha Rais Tshisekedi, chama cha UDPS, ambapo muda mrefu toka chama hicho kilikuwa kwenye upande wa upinzani. Jacquemain Shabani alikuwa ni mtu mkubwa kwenye chama hicho, amefanya kazi kubwa kwenye chama na kutokana na chama hicho ambacho amekiongoza, alikuwa ni yeye ndiye alikuwa makamu mwenyekiti wa chama cha UDPS mpaka wakati huu ambapo amechukua wadhifa wa wizara hiyo. Ni kwamba alikuwa kwanza makamu mwenyekiti wa chama cha UDPS, pia ameongoza kampeni za Rais Felix Tshisekedi, na ukiangalia kwamba tangu uchaguzi wa DRC uanze kufanyika, Tshisekedi muhula huu wa pili ni muhula ambao ni rais wa kwanza kupata kuwa na yani kuchaguliwa kwa kura nyingi, yani wananchi wengi wamempa kura, na hiyo imeonyesha imani gani ambayo alionayo Jacquemain Shabani kwa Rais Tshisekedi, kutokana na kwamba ana uwezo wa kushawishi, ana uwezo wa kuweza kukusanya watu kwa pamoja, niseme hivyo, na hili labda litakuwa ni jambo kubwa ambalo limempa Felix Tshisekedi nafasi ya kusema kwamba huyu tumpe wizara hii, kitu kama hicho Jerome.
Sina amini na kupata vizuri pasina shaka umeeleza kwa uzuri sana. Labda kuelekea ukingoni tu ningependa kufahamu baraza hili la mawaziri lina mawaziri 54 tofauti na awali hapo serikali iliyopita palikuwa na mawaziri 56, kwamba ndio kuna baadhi ya wizara zimefutwa ama bado tunatarajia uteuzi zaidi?
Ndio, hamna uteuzi mwingine Jerome, ni kwamba zipo baadhi ya wizara ambazo utakuta kuna wizara fulani na wizara nyingine zikawa zimewekwa pamoja zikapewa mtu mmoja, yani majukumu ambayo yalitakiwa kutekelezwa na watu wawili yanatekelezwa sasa na mtu mmoja. Na pia ukiangalia baraza hili la mawaziri limegawanyika, kuna mawaziri makamu wakuu wapo sehemu yao, pia kuna mawaziri vile vile kuna mawaziri makamu na pia kuna wajumbe. Na kutoka kwenye hawa mawaziri 54 ukilinganisha na 57 waliokuwepo, ambao wamepunguzwa hasa ni wajumbe. Wale wajumbe ndio ambao wamepunguzwa, na kazi ambazo baadhi ya wajumbe walikuwa wakizitekeleza zimekabidhiwa wajumbe wengine. Ukiangalia hilo ndo limefanya, sio kwamba kutakuwepo tena uteuzi mwingine ili kuweza kueneza idadi ya wale 57. Lakini licha ya hayo yote, raia wa Kongo wao wamesema, wanaonyesha kwamba bado idadi ni kubwa ya mawaziri. Ilitakiwa kwamba mawaziri wawe 40 na kitu, wasiwe zaidi ya 50, kwa sababu pia wizara zinachukua pesa nyingi. Ukiangalia kwamba waziri anapoteuliwa anakuwa na kikosi ambacho anachokuwa nacho kwenye ofisi ya kwake, anakuwa na wataalamu ambao wanamsaidia kwenye ile wizara na wote wanatakiwa kulipwa. Chukua kwamba safari zao wakati wanapotembelea mikoa, wanapokwenda hata nje ya nchi, inalipia pesa nyingi sana, jambo ambalo raia wa Kongo walikuwa wakiomba kwamba wizara zipunguzwe zisiwe zaidi ya 50 kama ilivyo sasa hivi. Hata hivi licha kwamba zimepungua, lakini bado wananchi wanataja kwamba bado mawaziri ni wengi, tofauti na jinsi walivyokuwa wakitegemea.
Naam, asante sana. Pasina shaka wewe umekuwa mwanahabari muda mrefu huko Kongo, ukiandika habari kadha wa kadha na ukifuatilia pia mambo kwa ukaribu. Kwa maoni yako tu, safu hii wewe unaionaje kama mwanahabari?
Kama mwanahabari kwa ubinafsi upande wangu niseme kwamba sitegemei zaidi kitu kikubwa sana, sitegemei hicho. Kwa nini niseme hivi? Ni kutokana na kwamba mawaziri waliopo sasa hivi baadhi walikuwepo mapema, na sio kwamba wameanza kuongoza nchi leo hii. Wapo ambao walianza kuwa mawaziri toka enzi za mzee Kabila, Kabila mzee, na baada ya hapo akaja Joseph Kabila, wamefanya naye kazi. Leo hii wako na Felix Tshisekedi. Yani ninavyotazama kwa undani ni kama vile wachezaji ni wale wale, Wachezaji ni wale wale, jezi peke yake ndiyo ambayo imebadilishwa kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo sina makuu kabisa ya kutegemea kutoka kwao. Nitakupa mfano mdogo tu. Kuna waziri ambaye anahusika na miundombinu pamoja na kazi za taifa ambaye alikuwa akihusika hasa na masuala ya kutengeneza barabara za taifa. Huyu ameweza kupewa wizara hiyo hiyo kwenye serikali iliyopita ambaye ni Alex Gisaro. Yeye alikuwa waziri, huyo huyo alikuwa ni waziri wa kazi za taifa na miundombinu, lakini akawa amepewa tena wizara hiyo hiyo kwa muhula huu. Tukitizama sasa kwa undani nchi ya DRC toka alivyochukua wizara hiyo mpaka leo hamna barabara ambayo imetengenezwa. Hamna, yani hamna mambo makuu ambayo watu walitegemea kwamba yanaweza yakatengenezwa, tena akapewa hiyo hiyo wizara. Tukija upande mwingine, ukimwangalia mtu kama vile Jean Pierre Bemba ambaye yeye alikuwa ni waziri wa ulinzi kipindi kwenye serikali ambayo imemalizika, leo hii amepewa wizara nyingine. Kwa hiyo sitegemei kwamba kunaweza kukawa makuu sana, licha ya kwamba mwanadamu hawezi akarizika, lakini hamna makuu ambayo mimi nayategemea kwenye serikali iliyopo sasa hivi. Lakini ni tuwape nafasi, tuwape nafasi. Kikubwa ambacho wananchi wanakihitaji ni amani na usalama wa taifa. Endapo serikali hii itafikia hapo, itakuwa imefanya jambo kubwa sana. Kama watafikia kuhakikisha kwamba makundi yanayomiliki silaha yametokomezwa, makundi ya waasi yamefurushwa, hilo litakuwa ni jambo kubwa kwa taifa ya DRC.
Asante sana na kunukuu kwamba mechi ni ile ile, wachezaji ni wale wale, kilichobadilika ni jezi tu pasina shaka. Asante sana Lokento Tenchi kutoka huko DRC Congo kwa uchambuzi wako mahiri pasina shaka.
Nashukuru sana na mimi salamu kwa wasikilizaji wetu wote huko.
Asante sana.